Moja ya story ambayo imekuja kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na hii ambayo inamhusu Lulu au unaweza muita Elizabeth Michael. Story hii imekuja baada ya Diamond kuachia nyimbo ambayo inaitwa Nawaza. Nyimbo hiyo inapatikana kwenye EP yake ambayo inakwenda kwa jina la First of All. Hii EP imetoka jana na imekuwa ikifanya vizuri sana na imepokelewa kwa kasi kubwa sana na mashabiki wa msanii huyo Diamond Platnumz. Lakini katika hiyo nyimbo hakuishia hapo tu kama nyimbo nyingine ambazo tumezoea. Hii nyimbo Nawaza amejaribu kuelezea hisia zake sana, haswa kwenye burudani na kwenye entertainment kwa ujumla toka ameanza kufanya muziki, lakini amewataja humu ndani watu ambao wamehusika pia na yeye, watu ambao wanamzunguka, ambao story nyingi zimekuwa zikimlinganisha au kumletea ushindani na vitu vingine kama hivyo. Humu ndani kamtaja Ruge, kamtaja Rayvanny, kamtaja Lulu na kataja watu wengine wengi, lakini story ambayo nakuletea hapa, story ambayo inamhusu Lulu, Elizabeth Michael pamoja na Rayvanny. Humo ndani bwana Diamond ameweza kuongelea ya kwamba Lulu pamoja na Rayvanny zile picha au videos zikivuja itakuwaje? Je, ndoa itaendelea? Tunajua kabisa Lulu bwana ameonekana katika event tofauti tofauti, na event ambayo aliandaa siku ya birthday yake siku za nyuma hapo alimwalika Rayvanny kwenda kumuimbia, na watu wakaanza kujiuliza inakuwaje tena Rayvanny anaenda kumuimbia Lulu, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Na watu wakaanza kuhisi wawili hao huenda wapo kwenye mahusiano, lakini stori hizo zilipotea na hivi sasa Diamond kazirudisha bwana, baada ya kuwaimba kwenye wimbo wake huo unaoitwa Nawaza unaopatikana kwenye EP ambayo imetoka jana. Sasa humo ndani kataja kwamba hizo video zikivuja itakuwaje? Je, Majizo pamoja na Lulu wataendelea na mahusiano yao? Tunajua kabisa hao ni mtu na mke wake, wamefunga ndoa kabisa na wanaishi katika familia ambayo iko ndani ya ndoa, lakini pia wana mtoto. Kwa hiyo hii si swala zuri kulichukulia poa kama vile ambavyo watu wanaweza kaliona Diamond kaliimba, lakini tuombe tu, au tunaweza tukasema labda ni burudani kuweza kuburudisha. Lakini sasa swali linakuja baada ya yeye Lulu kuposti picha siku hii ya leo. La maswali mengi yalikuwa tunajiuliza, je, Lulu ataongea nini baada ya hizo story kusambaa kutoka kwenye huo wimbo? Na watu wamekuwa wakicomment sana kumuuliza, lakini yeye bwana kaenda kuweka picha zake hapa. Ukiangalia masaa 8 yaliyopita aliweka picha, na picha moja kama anashangaa juu hivi, picha nyingine kama anacheka hivi, alafu picha ya tatu sasa ndo ambayo ina ujumbe ambao ameuweka hapa, sina muda wa kutia huruma. Yani kamaanisha hivyo. Sasa hana muda wa kutia huruma kwa nani tena? Watu wamejiuliza maswali mengi, lakini watu wameweza kucomment wengi wengi kwa wingi, nataka kujua bwana inakuwaje kuhusiana na hiyo issue ambayo inaendelea kwa kutoka kwake Diamond Platnumz ambaye amekukutaja kwenye nyimbo yako. Je, kuna swala lolote ambalo linaendelea hili? Lakini ukisoma comment zake hapa utagundua kuna kitu ambacho kinaendelea na watu wengi wamekuwa wakitaka kujua, lakini wengi wamekuwa wakimpa moyo na kumtaka aendelee kumove on na mambo yake, kwani hayo mambo ya mtandao sio size yake na tayari amesha move on. Sasa mimi nitakusomea baadhi ya comment hapa ambazo zinamhusu Lulu, lakini pia mashabiki zake ambao wameweza kuguswa. Huyu anasema bwana, kuna habari kule kwa Mondi, vipi umeshaisikia? Huyu hapa anasema why huruma. Inaonekana kabisa watu wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Lulu. Huyu ni Elizabeth Michael, ni mwigizaji wa Bongo Movie. Huyu hapa anasema ulishatia huruma sana huko nyuma mdogo wangu, saizi furahia tu. Bwana mwingine hapa anamwambia manzi ya zamani ya chui. Bwana, story kama nilivyokuambia ambavyo imeonekana huko kwenye wimbo wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kila mtu anaamua kuongea kile ambacho ana uwezo wa kukiongea, lakini hii haijakaa poa kabisa kabisa kwa Lulu. Lakini pia inaweza ikawa tu ni burudani kwa watu wasichukulie serious, maanake muziki ni burudani kuenjoy, lakini pia kufurahia. Hivyo kama Diamond Platnumz kaamua kufanya kama burudani tu, watu walichukulia hivyo, kwa hiyo wasilipeleke huko, lakini hatujui yeye Lulu analichukuliaje. Huyu kasema bwana, kaushia tu, hayo ndio mambo ya kidunia. Huyu kasema kumbe wewe na Rayvanny mna video yenu. Huyu mwingine kasema hatutaki maneno maneno, hebu acheni Lulu wetu. Comment ni nyingi sana, ila kama unataka uendelee kusoma na kukiona hichi ambacho mimi nakiona hapa, basi unaweza ingia kwenye Instagram na ukamsearch Lulu au Elizabeth Michael na kuna comment zote, lakini pia mwenyewe unaweza ukatupia comment yako hapo. Lakini kumbuka pia unaweza ukatupia comment hapa kwenye YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa Msasa Media. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Bana Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, Nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana. Unaangalia Msasa Online.